Kati ya topic ambayo unatakiwa kusikiliza kwa makini sana ni hii, kwa sababu nimepokea comments nyingi sana na mara nyingi ni kitu ambacho nimekuwa nikikisema multiple times. Nisipoongelea laptop, nisipoongelea simu ama nikiongelea kitu chochote kile ambacho kina display, lazima nitakwambia bana, pana refresh rate ya 120 Hz ama 90 Hz, 60 Hz. Sasa swali linakuja, refresh rate ni kitu gani? Pale ambapo nakwambia simu yako ina refresh rate ya 90 Hz, hiyo refresh rate ni kitu gani? Karibu sana katika ulimwengu wangu. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag yetu ni ile ile, tunasema tech ni Swahili. Na karibu sana, naomba unisikilize kwa makini sana. Kwa Kiingereza unasema ni number of times per second, ambapo in each time pale ambapo display yako ina update new information. Sio, umenielewa? Naomba unisikilize kwa makini sana. Ni number of time per second, yani ni kiasi cha muda kwenye kila sekunde pale ambapo display yako ita update new information. Nikisema ku update new information ni kitu gani? Pale ambapo umechukua display yako umeweka ya simu, umeiweka tu hivi, haionyeshi kitu chochote, yani umeiwasha ndio simu, haionyeshi kitu chochote, imetulia, imetulia hapo hapo. Akikupigia mtu, display itabadilika, itakuonyesha kwamba kuna mtu anapiga jina fulani pale, tayari display ime update new information. Sawa. Na ikitokea labda imeingia notification, itakwambia notification imeingia. Kwa hiyo tayari display yako ime update new information. Ukiingia katika Instagram, katika page ya Instagram, usifanye chochote, kuwa tu unasoma pale katika Instagram, tafuta page yoyote, wewe unasoma tu. Pale ambapo utascroll kupeleka juu, display ina update new information kwamba sasa hii display imetoka hapa, imepelekwa juu, imescroll, tunasoma kitu kingine. Hiyo ndo ku update new information. Hata kama ni saa, pale ambapo saa imetulia labda saa 5 na dakika 13, ikama saa 5 na dakika 14, display ime update new information. Kwa hiyo jinsi ambavyo ule muda unaenda per second, hiyo ndo refresh rate. Sasa kuna refresh rate kuanzia 60, 90, 120 kwenda juu. Pale ambapo display yako itakuwa na refresh rate ndogo, kwa hiyo pale ambapo itakuwa ina update new information itakuwa inaenda kwenye slow motion. Na hata kama ukiingia kwenye Instagram ukiwa una scroll utaona inatengeneza motion blur kwa sababu refresh rate yako ni ndogo, inataka vitu vinavyofanyika taratibu. Kwa hiyo kama ni game unacheza, unaona inatengeneza motion blur, huoni vizuri kwa sababu refresh rate ni ndogo. Ikiwa 90 utaona ile motion blur imepungua kidogo. Ikienda 120 utaona una scroll haraka haraka, lakini itengenezi motion blur kwa sababu hiyo refresh rate ni kubwa. Kwa hiyo ukisikia neno refresh rate ya display ni zile information. Chukua laptop yako, angalia movie pale, pa pa pa, ikatokea ghafla imestuck, kimekuja kitu kingine, tayari ime update new information. Unapocheza game, kwa nini game inataka refresh rate kubwa sana? Kwa sababu game ina update new information kila saa. Kwa mfano unacheza game ya magari, ile barabara ya kwenye game unakuta haipo moja kwa moja. Jinsi unavyozidi kwenda ndio inazidi kutengenezeka, yani kama vile ndio inazidi kutengenezwa. Kwa hiyo pale game ina update new information, new information, new information. Ndio maana ukicheza game unatakiwa kupata refresh rate kubwa sana. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa. Na kama hujanielewa basi ni vyema kama utaweka comment yako hapo chini na kuniambia bana, bado sijaelewa, mimi natakiwa nipate darasa kubwa zaidi. Kwa hiyo unaposikia bana simu yako ina refresh rate ya 60, 90 ama 120, jua hiyo ndio refresh rate. Na refresh rate kazi yake ni kufanya display ya simu yako isiwe nzito pale ambapo utakuwa unafanya matumizi kwenye simu yako ama ni kwenye laptop yako. Kwa hiyo ukiwa na refresh rate ndogo, of course huto enjoy game. Unaweza kuwa na simu yenye RAM kubwa, processor kubwa, chip kubwa kabisa, lakini bado ikawa ina lag kwenye game ama kwenye vitu vingine kwa sababu refresh rate ni ndogo. Though kitu ambacho nakipenda, simu ambazo zinakuwa ni simu kubwa, mara nyingi lazima iwe na refresh rate kubwa kwa sababu wanajua kwamba hatuwezi tukaweka RAM kubwa, processor kubwa and then tukaweka refresh rate ndogo. Hiyo ndo maana ya refresh rate. Hope mpaka hapo utakuwa umenielewa. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hakikisha tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari kutoka kwangu. Bana, asante sana.